Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, mimi ndugu yenu katika imani nimejitokeza hapa, lengo na madhumuni nimekuleteni biashara, na biashara yenyewe lakini ni ya kufanya na Mungu, sio kufanya na watu wenzenu. Biashara yenyewe ni jengo la msikiti liloko nyuma yangu hapa linavyoonekana. Hili jengo limekwama hapo kwa maana ya 200 200 za Waislamu wa eneo hili ambao walijichanga ili kujenga msikiti kwa sababu hawana msikiti katika eneo hili. Na eneo hili hapa tulipo ni katika kijiji cha Iponyanguzu, mtaa wa Bugaka, kata ya Kishiri, katika wilaya yetu ya Nyamagana mkoani Mwanza. Ndugu zangu, tunakuombeni msaada. Pia ajitokeze mtu ambaye anaweza akatusaidia. Tunao msingi wa jengo la imamu pembeni ambao pia tunahitaji apatikane mtu ambaye anaweza akatusaidia kujenga jengo hilo ili imamu aweze kupata mahala pa kuishi na kuendesha ibada na masomo mengine ya kidini katika eneo hili. Lakini vile vile eneo hili pia linazungukwa na maeneo ya watu takriban watatu ambao maeneo yao yameingiliana na eneo la msikiti. Kwa hiyo akipatikana mtu mwenye uwezo akaweza kuwanunua hawa watu ili eneo hili la kituo liwe ni la kutosha zaidi. Kwa mawasiliano zaidi na maelezo zaidi, namba zetu za simu zitapita hapo. Shime alaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la Rabbul Mannan. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam alladhi bayyana dini baina al-adyan, alladhi bayyana dina baina al-adyan, wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim tasliman kathira ila yawmiddin, amma ba'd. Leo tumekutana tena katika somo letu jingine kwa lengo lile lile la kukumbushana, kuelimishana, kuliwazana katika mambo ambayo yanahusu dini yetu ya Kiislamu. Lakini kabla sijaendelea, napenda niwakumbushe ombi letu la mahitaji ya vyombo vya kufanyia kazi. Sasa hivi tumeshafika kwenye 3,200,000 na ushee. Kwa hiyo bado tuko chini sana, tunaendelea kuomba msaada. Somo letu la leo litahusu malipo ya kauli laini. Malipo ya kauli laini. Mtakumbuka huko nyuma tulileta somo linaloelezea aina za kauli laini. Aina za kauli laini. Leo tunazungumzia malipo ya mtu ambaye anatumia kauli laini. Na aya yetu ambayo ilikuwa inatoa darasa letu hili ilikuwa ni Suratu Taha aya 43 na 44, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha historia alipomwambia mtume wetu Nabiullahi Musa na mtume wetu Nabiullahi Harun, akawaambia idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Hii ndiyo ilikuwa msingi wa somo letu. Kwa hiyo leo tunazungumzia malipo anayoyapata mtu ambaye anatumia kauli laini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu ambaye anatumia kauli laini anampa malipo ya aina 10. Anampa malipo ya aina 10, ambayo malipo haya pia unaweza kuyaita kwamba ni faida 10 anazozipata au zinazopatikana wakati mtu anapotumia kauli laini. Pia unaweza kuziita kwamba ni faida 10 zinazopatikana au anazozipata mtu ambaye anatumia kauli laini. Ya kwanza, simatul muslim. Simatul muslim. Simatul muslim. Kauli laini ndiyo alama miongoni mwa alama za Muislamu.
Utakuja kushangaa kwamba mbona tunajua alama za Uislamu ni kusali, ni kufunga, ni kuhiji. Shekhe, hizo ni nguzo za Uislamu. Uislamu pia unazo alama zake. Alama za kumtambulisha huyu ni Muislamu ni zaidi ya kuswali. Alama zinazomtambulisha kwamba huyu ni Muislamu mzuri, huyu ni zaidi ya kusali. Na hivi ndivyo vitu ambavyo tunatakiwa Uislamu tujipambe navyo. Ndiyo maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi. Bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, nimetumilizwa kuja kwa watu ili nije kutimiza tabia njema. Kwa hiyo kutumia kauli laini popote pale ulipo, isipokuwa pale ambapo hapahitaji kauli laini. Kuna sehemu hapahitaji kauli laini, lakini sehemu nyingi sana, mazingira mengi sana yanahitaji mtu awe na kauli laini, na ndio tabia ya Muislamu. Simatul Muslim, alama ya Muislamu mzuri ni kuwa na kauli laini. Hiyo ni malipo ya kwanza. Mtu akiwa na kauli laini analipwa malipo ya Muislamu sahihi, anakuwa ameingia katika daraja ya kuwa ni Muislamu sahihi, kutumia kauli nzuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaambia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambiwa, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfadhu min hawlika, kama ungelikuwa na maneno makali sana, maneno ya hovyo, ingekuwa ni sababu katika sababu za kufanya watu wakukimbie wewe. Kwa hiyo huyu mtu atakiwe awe fudhudhu, maneno mengi, maneno magumu. Lazima mtu awe na kauli laini. Ya pili, asabru. Asabru, kutumia kauli laini, mtu anapewa malipo ya watu wenye kusubiri. Subhanallah. Kutumia kauli laini, mtu anapewa malipo ya watu wenye kusubiri. Na hiyo ni tabia katika tabia za waumini, watawasau bilhaqi watawasau bi asabri. Kwa hiyo watu wanatakiwa watumie kauli laini, kwa sababu kwanza ndiyo alama za Muislamu sahihi, lakini pia unapewa malipo ya watu wenye kusubiri. Faida ya tatu, tajlibul mahabba. Tajlibul mahabba, kauli laini huwa inavuta mapenzi. Kauli laini huwa inavuta mapenzi. Mtu mwenye kauli laini huwa ni mpenzi wa watu, anapendwa mara kwa mara na watu. Na ndiyo maana hata watu wenye busara katika wazee wetu wa Kiswahili walisema kauli laini inamtoa nyoka pangoni. Kauli laini inamtoa nyoka pangoni. Kwa lazima tujihakikishe tunakuwa na hizi kauli laini tupate natija na faida hizi. Na Uislamu leo umeharibika. Waislamu wote wamekuwa ni watu wakamavu hivi. Waislamu wote wamekuwa ni watu washabuka shabuka. Lakini wazee wetu walikuwa pia ni wastahamilivu, ni watu wenye kujibu vizuri, ni watu wenye maneno mazuri laini ambayo yanavutia. Kwa faida ya tatu ya maneno laini, tajlibul mahabba, huwa yanaleta mapenzi. Wewe angalia hata katika nyumba yako wewe mwanaume, ukiwa na kauli kalikali sana inakuwaje? Angalia. Au wewe mke ukiwa na majibu ya hovyo kwa mumeo inakuwaje? Utaharibu nyumba. Ya nne, hifdhu minashaitan. Hifdhu minashaitan. Faida ya nne, mtu anapata hifadhi ya kutochezewa chezewa na shetani. Hifdhu minashaitan. Faida ya nne ya mtu kutumia kauli laini ni kupata hifadhi ya kutochezewa chezewa na shetani. Shetani huwa anawachezea watu, anakupa hivi, unapaparika, Maneno unakuwa na maneno makali, maneno ya juu, maneno unapandisha sauti, unafanya nini? Shetani anakuwa anakuchezea. Lakini ukiwa umeghadhibika, ukazungumza kwa upole, ukazungumza kwa kauli laini, hata kama una ghadhabu inawezekana. Hatusemi mara zote uwe hivyo. Kuna mahala inatakiwa uonyeshe umekasirika na sauti ipande, lakini isiwe ndiyo tabia zetu ni hivyo. Hifdhu mina shaitan, kuwa na kauli laini kuna muhifadhi mtu na shaitan. Hiyo ni faida ya nne. Faida ya tano, raddul jamil. Tuliona katika aina za kauli laini, tuliona kuna kitu kinaitwa raddul jamil, marejezo mazuri. Kwa hiyo mtu ukiwa na kauli laini pia katika faida unayoipata, ukitumia kauli laini unahesabika umerejeza vizuri. Raddul jamil, faida unahesabika umerejeza marejezo mazuri. Tulitoa mfano wakati Mtume Muhammad SAW akiwa anagawa zile nyara walizopata katika vita, anagawa. Mtu mmoja alimwambia Mtume SAW, kigao umegawa lakini hujafanya uadilifu. Mtume SAW hakukasirika, hakuja juu, alimwambia kama mimi sijafanya uadilifu, ni nani tena atafanya uadilifu zaidi yangu? Kauli laini kabisa, mpaka yule bwana akaona la, amekosea. Kwa hiyo raddul jamil, kuwa na kauli laini ni marejezo mazuri. Tusiwe na marejezo yale mke wako anakuuliza, mume wangu saizi ndio umetoka kazini, wewe unafikiria nitakuwa nimetoka wapi? Maneno gani ya kifedhuli hayo? Mwambie ndio nimetoka kazini, au mwambie nilitoka kazini nikapitia sehemu kadhaa. Samahani mke wangu, sikupa taarifa kama napita huko. Unajua sisi wanaume wote tunajua huruhusi kutoa taarifa nyumbani kwako. Mwanamume anatakiwa utoe taarifa. Mkeo anajua umeenda kazini, umetoka kazini umeenda sehemu nyingine, toa taarifa kwamba anatoa kazini naenda sehemu nyingine. Watu wengi hatutoi taarifa kwa sababu ya mikambi. Si mnajua tunapiga mikambi sana. Sasa unajua nikitoa taarifa hii inaweza ikafuatiliwa hii, inaweza ikabumburuka hii. Kwa hiyo unajifanya unaunganisha juu kwa juu. Lazima tuwe na kauli laini. Faida sita, as-sadaqa. As-sadaqatun. As-sadaqatu. Kauli laini unapoitoa unapata faida kama vile mtu katoa sadaka. Subhanallah. As-sadaqa. Kauli laini ni sadaka. Kwa hiyo unapokuwa unazungumza na watu kwa maneno laini, unahesabika wewe uko unawagawia sadaka. Kwa hiyo utakuwa unapata maneno yako unawaambia watu, unapata thawabu, lakini ile mtindo wa kutumia maneno laini pia unapewa aina nyingine pia ya thawabu. Unahesabika unatoa sadaka. Jamani, tuwe na kauli laini. Tuwe na kauli laini. As-sadaqa. Faida ya sita ya kutumia kauli laini, unahesabika kuwa umetoa sadaka. Watu wanajua sadaka ni kumpa mtu kitu tu, umpe pesa, umpe nguo, umpe chakula. Hapana. Hata mtu kutoa muda wake, una jambo lako wewe ukampa mtu akusikilize tu ile jambo, ile kusikiliza kupa muda wake yeye, tayari amekupa sadaka. Sadaka ziko aina nyingi sana. Kwa hiyo kuwa na kauli laini katika jamii, katika familia yako, kazini kwako, safarini kwako pia. Mtu kaja amekaa kwenye siti yako, haikuwa siti yake yeye, siti yake ina namba tofauti na siti yako aliokaa ndiyo ya kwako wewe. Lakini jinsi ya kumwambia hapo, mwambie laini. Mwambie umekata tiketi jana unataka kupata siti. Unge. Hapana. Tuambiane maneno laini. Faida ya saba, qaulul ma'rufi. Qaulul ma'rufi pia unahesabika katika watu ambao wamesema maneno maarufi. Unajua qaulul maarufi? Qaulul maarufi ni neno ambalo limetamkwa kwenye Qur'ani. Ni kama vile waqulna qawlan karima, lakini pia kuna qaulu maarufi. Qaulul maarufi Inakuwa ni zaidi ya sadaka, unakuwa umetoa zaidi ya sadaka. Inaitwa qaulul maarufi. Qaulul maarufi. Ukitumia neno laini unahesabika umepata daraja ya watu wanaotumia maneno ambayo yanaitwa maaruf, na unapata thawabu katika kuingia katika daraja hiyo. Faida ya nane, rahatul badani. Rahatul badani. Faida ya nane na malipo ya nane ya mtu ambaye anatumia kauli laini ni starehe ya mwili. Rahatul badani ni raha ya mwili. Unaonaje wewe ukakaa ukazungumza na mtu kwa utulivu, kwa kauli laini, halafu mtu mwingine unazungumza hey. Unaonaje? Unautosha mwili wako, unaupa shida mwili wako, unauchemsha ubongo wako. Tumia kauli laini tu. Mwili wako unakuwa hauwezi kupata mapumzi pumzi, kupumua. Unajua mtu akizungumza kwa presha ya hali ya juu, kwa ukali, anakuwa anatumia pumzi nyingi, anatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo mwili wake una vipi bana? Si hawa jamaa bana. Kaulu laini, kauli laini, rahatul badani, inaleta raha katika mwili. Yaani ni kama vile mtu anapokuwa na kiu sana, halafu akapata maji yenye ubaridi unaotakiwa kisheria na akapata kiasi cha maji kinachomtosha, vile mwili wake unavyokuwa umepumzika. Au kama mtu amefanya kazi akachoka akapata usingizi mzuri, vile mwili wako unavyoburudika, ndivyo hivyo hivyo mwili huwa unastarehe kwa mtu anapotumia kauli laini. Na unaweza ukaona wewe kwamba mwili haupumziki. Viko vitu vinapumzika, Sheikh. Viko vitu vinapumzika katika mwili wako, ikiwepo pamoja na ubongo. Ubongo unakuwa haupati shida sana, kumbukumbu yako inajengeka vizuri sana. Lakini pia hata mwenendo wa damu katika mwili wako unakuwa unanenenda vizuri. Rahatul badani, faida ya nane ya kutumia kauli lain, rahatul badan ni kupata raha, starehe ya mwili. Alafu ya tisa, faida ya tisa ya kutumia kauli laini, at-tadhkira. At-tadhkira ni ukumbusho. At-tadhkira ni ukumbusho. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nabiullahi Musa na Nabiullahi Haruna kwamba nendeni kule, la'allahu yatadhakkar. Mkimwambia maneno laini, inawezekana mtu akaleta tafakuri akakumbuka. Na unajua wakati tunapokuwa tunafokeana fokeana hivi, mtu anasema sasa mpaka uniambie unanifokea, unafikia ukinifokea ndio nitaelewa. Si ungeniambia tu taratibu. Mara nyingi kufokeana, kupandisha masauti juu huwa kumwondokea mtu tadhkira, kukumbuka vizuri. Hata mtoto wako unapokuwa unamkanya, si kila mara lazima utumie kauli kali. Tumia kauli laini kwa wakati mwingine inamfanya mtoto naye aingiwe na huruma, atakumbuka. Na faida ya 10 na ya mwisho, alkhashyatun. Alkhashyatun inaleta kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kauli laini, yule anayeambiwa yule huwa anapata faida ya kumfanya akaokopa. Kwa hiyo si lazima kutumia kauli kavu, kutumia kauli ya ukali ukaona kwamba ndio ina tija. La, inaweza kuwa haina tija kabisa, lakini ukitumia kauli ambayo ni laini, ukatumia kauli maarufi, inakuwa ina tija sana kuliko kutumia kauli chechevu, yani kauli chechevu. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumemalizia sehemu ya pili ya somo letu tulilolianza kule mwanzo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.